Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini video hii iliandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapokokea katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Rich Sport. Ila kama ni mara yako kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu ya kiganjani mwako, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyokuwa hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Ebwana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, niandikie unasikiliza au kutazama mkoa gani, na kama upo nje ya nchi pia usiofu, niandikie unasikiliza au kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Sasa leo tuko na msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa, namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Amezidi kutake over kwenye mitandao ya kijamii, ambapo habari hii imetufikia hapa studioni kwetu. Nasema wazi kwamba msemaji wa klabu nzima ya Yanga hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti, amezidi kuonesha ubebe wake kwenye mitandao ya kijamii na kutake over, kwa maana kuwa mcheshi sana katika masuala mazima ya kimtandao ya kijamii. Sasa amezidi kuwa kituko sana katika mitandao ya kijamii na kuzidi kuwafurahisha watu mapema ya leo kabisa, ambapo habari hizi zimetufikia studioni kwetu, na nataka kukujuza kitu ambacho kimehappen this time around. Nadhani kama ni shabiki kindakindaki upande wa Simba, nadhani mnamkumbuka Onyango, anajiita Joash Abogo Onyango, nadhani mnamkumbuka. Na siku mbili tatu of course bado hajasikika sana katika soka la hapa Tanzania, kwa maana ameshakwisha kuwekwa benchi. Sasa mbali na kuwekwa benchi, kumbuka tarehe aliyozaliwa Joashi Obogo Onyango alizaliwa tarehe 31 Januari mwaka 1993. Ni mwanasoka wa kulipwa kutoka nchi ya Kenya kipindi hicho. Kwa sasa anachezea beki kwa upande wa ligi kuu ya Tanzania na ni mchezaji wa timu ya Simba na timu ya taifa ya kandanda ya Kenya. Sasa anachezea kupitia katika mataifa mawili, lakini pia kwa Tanzania anachezea Simba, lakini pia kwa Kenya anachezea timu yake ile ya Kenya, kwa maana timu ya taifa. Kwa Tanzania tunaita Taifa Stars, lakini pia kwa Kenya tunaita kandanda ya Kenya. So kuna tofauti mawili. So anachezea mataifa mawili, lakini pia yeye ni mwanachama, kwa maana maanisha ni mwananchi kutokea katika nchi ya Kenya. Na kwa sasa hivi Kenya, kumbuka, ndio inaongozwa na rais mpya kabisa ambaye ameshakwisha kuachia ngazi yake, anamzungumzia Uhuru Kenyatta. Sasa hivi anayeongoza mtu mwingine. Sasa tuachane mbali na story hizo hapo, tuende katika story ambayo imehappen na imetake over katika mitandao ya kijamii kuhusu Onyango. Onyango ni mmoja kati ya beki wa upande wa timu kubwa hapa Tanzania. Nazizungumzia timu mbili hapa Tanzania, lakini pia naizungumzia Simba ndo beki kule. Lakini pia msemaji wa klabu ya Yanga amezidi sana kukera na kutake over katika mitandao ya kijamii na kutaka kuwakera kupita kiasi, kwa sababu leo ameamka na wadau na kuzidi kuwapa madongo kuhusu swala zima la kuikandia timu ya Simba ambayo inaongozwa na msemaji wa klabu yao. Hapa namzungumzia Ahmedally aka Mlete Mzungu. Mbali na issue kubwa ya msemaji wa klabu nzima ya Yanga, kumbukeni ameshakwisha kufungiwa katika miaka miwili kujihusisha na soka la ndani ya nchi au nje ya nchi. Lakini mbali na hapo ameshakwisha kupewa faini ya milioni 20.
Lakini pia faini hizo kumbuka, tetesi za chini zinasemekana wazi kwamba GSM ameshakwisha kukaa na rais wa Tff, hapa namzungumzia Wallace Karia, na kuzungumza vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii, na wameongea vitu vingi kadha wa kadha ambavyo vimehappen this time around. Sasa ningependa kufafanua the way alichokiandika huyu msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, kama ndivyo ambavyo unaiona hiyo picha, amemposti huyo Joashi Obogo Onyango ambaye amezaliwa Januari ya 31 1993. Kumbuka ni mwanasoka wa kulipwa kutoka nchi ya Kenya. Lakini pia tetesi zinasemekana kwamba kila kukicha stories zipo nyingi mtandaoni, nasemekana kumbe huyo mjamaa ni mzee, lakini pia amepingana na kauli hiyo ya wadau ambao wanasema yeye ni mzee. Onyango sio mzee kwa sababu kutokana na the way jinsi alivyokaa na mvi zake zile za mashavuni, sio kwenye midomo, lakini pia ndo wanasema yeye ni mzee. Sasa mbali na story hizo hapo ambazo zimehappen this time around na tetesi hizo, sasa kupitia katika kurasa sasa hii wa msemaji wa klabu nzima ya Yanga ameandika akasema, Manyonyo wananiweka benchi kisha Odinga kabwaga kule Kenya. Akasema nifanyeje sasa, akatumia emoji kama ya kucheka bwana. Kumbe Manyonyo ndio timu ya Simba kwa maana tafsiri yake, kwa maana amewapa dongo upande wa Simba. Ili jambo zimezua gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Mbali na issue hiyo, sasa comment zilikuwa hizi hapa. Mwingine akasema Elasto Kadali moja akatuma moja kucheka akasema Babu Onyango. Sasa kumbe wanamuita Babu Onyango kwa maana yeye ni mzee. Sasa hiyo ni baadhi ya comment kwa wadau wa masuala mazima ya kimichezo. Mwingine anajiita ningependa kukusomea kabisa hapa. Mwingine anajiita Bwigaski 28, sikutegemea kama nitaamka na kicheko kibwa namna hii, ila akate rufaa, mbona mwenzio Odinga kenda mahakamani, Onyango aende mwa mjukuu wake Alesi Kalia. Sasa kumbe mjukuu wake bwana ni Wallace Karia. Bwana, ili jambo limechekesha kweli katika mitandao ya kijamii. Anajiita PHB Victor 28 akasema hatujamaliza bado. Mwingine anajiita Okola Joe akasema ese usinikumbushe machungu ya Onyango, tuma kama emoji ya kulia. Mwingine anajiita Asimd TZ akatuma emoji ya kucheka. Mwingine akasema zee Onyango. Sasa inaonekana Onyango wanamuita zee, nyani zee. Sasa kumbe Onyango tusi lake ni nyani zee, lakini pia ukijaribu kufuatilia miaka yake anajiita Joashi Abogosta Onyango, alizaliwa tarehe 31 Januari ya mwaka 1993. So mpaka sasa hivi ninavyokuambia ana jumla ya umri wa miaka 29. Sasa jambo hili limezua gumzo kweli katika mitandao ya kijamii, ambayo inasemekana kwamba yeye Onyango anadai kwamba yeye sio mzee, lakini pia wadau wanasema kwamba yeye ni mzee kutokana na udhaifu wake. Ndio maana wana Simba wameamua wamweke benchi, kutaka kukaa benchi na kutokuaibisha. Na kumbuka usajili mpya kwa siku ya leo ni issue ya Manzoki, na tumeshakwisha kukupa habari hizo hapo ambazo zimehappen this time around. Cha msingi tu na cha kukusihi kwamba mshtue babu, bibi, mjomba, shangazi, waambie wamehakikisha kwamba wamecomment, na mimi nitakuja kuibishana kwa hoja ili tuhakikishe kwamba soka la Tanzania linaenda kuwa kubwa. Ndivyo ambavyo ameshakwisha kuongea msemaji wa klabu nzima ya Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Mimi naitwa Richard Sanga, hii ni Rich Sport. Tukutane tena muda mwingine, jitahidi tu kusubscribe kama ndivyo ambavyo nimezidi kukusisitiza. Bye bye.